Watoto wangu naomba wakaishi salama, wakae na upendo, watuthamini wazazi wao wote wa pande mbili. Sina zaidi.
Leo tunaenda kidigitali kidigitali tu. Dua kama hilo, Mungu ajalie shughuli iendelee vizuri, tucheze kwa amani, tutoe zawadi kwa amani na turudi majumbani kwetu kwa amani, na tuseme Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu kwenye ndoa yao, tuseme insha Allah. Sasa hivi ni utambulisho wa maharusi wetu. Hivyo basi sina budi kukabidhi maiki kwa bwana harusi wetu, atajitambulisha yeye na atatambulisha familia yake, alafu atakabidhi maiki mke wake naye
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mabibi na mabwana, kwa usiku huu nachukua nafasi hii kwa ajili ya kutambulisha. Utambulisho wangu naanza na mke wangu kipenzi, bibie binti Ali Musa, kama mnavyomuona huyo hapa.
Vigelegele jamani, vigelegele.
Utambulisho, napenda kumtambulisha mama yangu mzazi Bi Nasra Musa, naomba asimame apunge mkono.
Mama mzazi nyanyuka. Jamani, huyo ndo mama mzazi wa Juma.
Mashangazi zangu naomba wasimame na wapunge mikono. Tambulisha dada zangu vipenzi waweze kusimama na kupunga mikono.
Madada,
Napenda kuwatambulisha kaka zangu waweze kusimama na kupunga mikono. Pia naweza kumtambulisha mamu wangu ambaye ni mume wa dada muda mrefu sana hajaja huku, amefika leo. Naomba uwepo wako ujulikane.
mwamu kama mwamu.
Marafiki zangu ambao wametoka nje hapa wamekuja na leo wameithamini siku yangu. Napenda kuwatambulisha Lemi Mboa na Ahmad Nyondi. Pia napenda kuwatambulisha marafiki zangu wote wa mtaa wa Sumailia na Kigamboni waweze kusimama na kupunga mikono.
Asubuhi Sumailia amenichoka.
Napenda kuwatambulisha wateja wangu wote wa Chwaya Classic Wear ya kike na ya kiume.
Wateja kama wateja, wateja wote
Tambulisha baba yangu kipenzi na msimamizi wa mambo yote.
wanamwita baba kama baba. Asubutu,
Nafasi hii kumtambulisha mwenye shughuli yake hii jamani. Kuna mtu mwenye shughuli yake.
tajiri kama tajiri
Tajiri kama tajiri, boss lady, dada yangu kipenzi akifa haozi.
na akioza nuki.
Nani? Anaitwa nani? Hebu mtajeni kwanza.
Wanamwita bosi lady wa Mnazi Mmoja, Damwati kama Damwati, Mwatima wa airport.
Naomba aje mbele, mpigieni nyimbo alimwatani aone.
Twende. Shamsia na Nasrini, simameni basi wazee wa fujo.
Simama. Nataka nimkabidhi hii maiki mke wangu kipenzi bibie binti Musa aweze kutambulisha, lakini pia tutamsikiliza mwenyewe kama ataweza au nitamsaidia.
Sahihi kabisa. Kabidhi maiki, kabidhi, jitahidi japo kidogo tusikie sauti yako.
Msiibe sauti.
Kidogo, yani msimuibe sauti, msimuibe na yeye.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na yangu kipenzi, furaha yangu, chaguo la moyo wangu, kiongozi wangu, full package ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, mama yangu kipenzi Juma Ahmad Chwaya.
Mashallah. Vigelegele kwa biharusi.
Napenda pia kumtambulisha mama yangu mzazi Bi Fatma kwa msaada, naomba simame.
Madada.
Napenda kumtambulisha kwenu mpambaji wangu Bi Aziza Abasi, ndo alonipendezesha kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Asante kabisa DJ. Jamani, huo ndio ulikuwa utambulisho mfupi wa maharusi wetu usiku wa leo. Natumaini wote tumeuelewa na familia za zote za pande mbili tumezijua, si ndio jamani? Namna hiyo. Hivyo basi naendelea na ratiba yangu. Kwenye ratiba yangu watu na saa kwa maharusi wetu, nitatoa watu wawili wawili wa pande zote mbili, na nitaanza upande wa kiume. Namuomba bibi, popote ulipo, njoo utoe nasaha kwa wajukuu zako. DJ mlete bibi kama bibi aje wape nasaha.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mjukuu wangu Juma, umepata mke, mke awe mkeo, umheshimu, umpende. Unamuona mtoto watu mzuri, unarudi kwao vizuri, sio uende kumfundafunda, utulie na ndoa yako. Asanteni.
DJ mrudishe. Huyo ndo bibi amesema Juma amepata mke, mke awe mkeo.
Kaika mkazo hapo mbele. Mke awe nini? Kwa kuwa ushaingia kwenye chama utaelewa nini maana mke awe mke mkeo. Letee mama. Mama naye aje kutoa japo neno moja tu kwa niaba ya watoto wake. Nije mlete mama upande wa
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Natoa shukrani kwa watoto wangu wawili hawa kuoana. Leo wamefunga ndoa, tunafurahi wazazi wao wote. Kwa hiyo tunawatakia dua jema, waishi kwa amani na upendo na mshikamano, waishi kwa njia ya dini yetu ya Kiislamu, wasiepuke njia hiyo ya Kiislamu wakaenda njia mbaya. Rabbi Mwenyezi Mungu ajalie amani ya utulivu.
ongea.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mashallah. Juma, umemchukua mdogo wangu. Bibi, umemkubali Juma, si ndio? Nawatakia maisha mema, kila la heri. Kila mtu kampenda mwenzake, si ndio?
Haya nini? Kwa upande wa nasaha tutakuwa tumemaliza na watakuwa wameelewa maharusi wetu kwamba nini wameambiwa. Natumaini maneno mengi sana wameambiwa nyumbani. Kwa hiyo hapa ukumbini kuna watu tofauti tofauti, wengine hata maana naomba kwenye nasaha tuishie hapa. Au sio jamani? Nyumbani itakuwa mmeambiwa mengi ndugu zangu. Karibuni sana kwenye chama chetu cha ndoa. Unaambiwa heshima ya mwanamke ni ndoa, heshima ya mwanaume ni ndoa. Na wewe nenda kamheshimishe katika maisha yenu ya ndoa. Karibuni sana ndugu zangu kwenye chama cha ndoa. Haya. Kwenye ratiba yangu hapa zoezi linalofuata sasa hivi ni ufunguaji wa champagne. Walioandaliwa kwa niaba ya kuja kuwafungulia champagne maharusi wetu, DJ walete. Nimeambiwa wapo watu wawili, natumaini wao wenyewe. Mwenyekiti, maiki yako wewe ndio utatushushia maharusi wetu, na wewe na kamati yako ndio utakabidhi zawadi ya kamati kwa maharusi wetu, na wewe utatoa neno kwa kamati yote kiujumla, na Juma atalipokea. Kwa hiyo ndugu yangu na mke wako shukeni, moja mkabidhiwe zawadi ya kamati na wanakamati wenu. Subiri wanakuja au.
Habari za jioni tena na habari za usiku huu. Awali ya yote pia niwashukuru mpaka kufika muda huu. Tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu, tunawashukuru kwa kila jambo. Kama kuna mahali tumeteleza, sisi ni binadamu si wakamilifu, tunaomba mtusamehe. Lakini na imani kila mtu ameenjoy, amekula, amekunywa kwa kadiri ya uwezo wetu. Kwa kutokana na michango yetu sisi bwana kamati pamoja na nyinyi waalikwa, tunawazawadia bibi na bwana harusi zawadi ya shilingi milioni 2 taslim.
Hana mbambamba, anakabidhi milioni 2 kwa tajiri Chwaya akiwa na mke wake. Watagawana tu, mmoja huyu mmoja huyu. Imeisha hiyo. Au baba anazidi. Juma ana mbaya, anakwambia mama yako hiyo.
Jamani, naomba wageni waalikwa kwa idhini yenu, wanakamati mara moja, ili bwana harusi aweze kuwaona mara moja. Wanakamati popote mlipo.
Kipenzi bibie binti Musa, bila yeye nafikiri tusingekuwepo hapa. Nashukuru sana kwa upendo wake, kipenzi changu, lakini pia ni mlezi wangu na mwenzangu katika kila kitu kuanzia sasa. Naomba mumtambue kwa hivyo. Lakini pia ya mama ipo hapa, ya mama ipo hapa, ya Kizimkazi. Wewe ni makini, Kizimkazi ipo. Lakini pia napenda kutoa shukrani kwa wageni waalikwa wote pamoja na wanakamati. Lakini pia napenda kutoa shukrani hii ya dhati kwa baba yangu kipenzi mlezi Bwana Salum Ali Maulidi Chopwi kwa kuiendesha shughuli hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi sina zaidi ya zawadi ya kumtakia kila laheri kwenye maisha yake, aendelee kuwa na moyo huu huu wa kuwasaidia watoto wake pamoja na vijana wengine. Lakini pia natoa zawadi moja kubwa, atafanya shopping katika duka la Chwaya Classic Wear la kiume kuanzia mguu mpaka kichwani.
Imeenda.
Lakini pia napenda kutoa shukrani kwa dada yangu Mwatima, dada mlezi wa familia Ali Maulidi. Kwa sisi ambao tumelelewa kwa Ali Maulidi, huyu ndo dada yetu, ni tajiri. Mimi sina la zaidi kufanikisha kwa shughuli hii ambayo ya usiku ina mchango mkubwa kwake. Mimi nilimfuata na kumwambia mke wangu bibie anahitaji kufurahi, kwa hiyo naomba msaada wa hali na mali. Kwa vile naishi naye vizuri na dada yetu mlezi hana kinyongo, aliibeba kama yake. Mashahidi na mmeshuhudia. Mimi zawadi yake kwangu nitampa zawadi ya pesa taslim 300,000, lakini pia nitampa zawadi nyingine ambazo nitampa private, lakini pesa taslim 300,000 namkabidhi hapa hapa. Napenda kutoa shukrani kwa bibi yetu kipenzi, mkewe Ali Maulidi, Bi Amina Wadongo. Yeye ndo mlezi wetu kwa sasa na ndo bibi ni mkongwe. Nina zawadi yake, nafikiri nitaiwasilisha kesho nitapoenda kule. Zawadi yake pesa taslim shilingi 100,000. Lakini pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa mama yangu mzazi Bi Nasra Musa, ambaye ndo mzazi kabisa wa tajiri mtoto, tajiri kijana Chwaya Junior. Zawadi yangu kwake sitampa pesa, lakini nimemzawadia hii. Huyu ni zawadi kwake, naomba ampokee, ni mtoto wake kama tulivyo sisi, naomba umlee. Lakini pia napenda kutoa shukrani kwa wote waalikwa na wanakamati, lakini pia wafanya biashara wenzangu na majirani zangu Sumailia Kigamboni na marafiki zangu wote. Lakini pia shukrani za mwisho kwa Bwana Lemi Mboa ambaye ni rafiki yangu pamoja na Nyonde, wametokea Dar es Salaam hadi hapa, ni watumishi wa Clouds. Mkisikia Chwaya anaojiwa Clouds ameenda kwenye media kubwa kubwa, basi ujue ni kazi yake. Nampenda sana rafiki yangu, amekuja kwa ajili yangu na ndege ya leo na ataondoka kesho, nitakuwa naye. Naomba mumpokee, mkimuona anataka Mwarabu, lakini kule nimemwambia wameisha, maana kashaoa. Nashukuru sana, niwatakie usiku mwema na shughuli njema. Nini wasije wakalalamika. MC atafanya shopping dukani kwangu la kike siku ya Alhamis. Lakini pia DJ Kiziwa atafanya shopping duka la kiume siku ya Alhamis. Lakini pia nataka nimpe zawadi dereva wangu Saidi, Bwana Side Boy, C Boy, nitampa zawadi ya kofia, manake ni mpenzi wa kofia. Kwa hiyo nikimaliza honeymoon atakuja kupata zawadi wake. Nawashukuru sana walezi wa vikoba pamoja na maanti zangu wa Ismailia. Niwatakie usiku mwema.
Na wageni waalikwa wote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uwepo wenu hapa. Mmeacha shughuli zenu, kazi zenu, mambo yenu, mmeacha kulala, lakini mkajumuika pamoja nami na familia yangu. Nasema asanteni sana. Sina cha zaidi, ila Mungu atawalipa pale ambapo mmepaacha na kuja kwa ajili yangu. Asanteni. Niwatakie safari njema huko mwendako, mfike salama majumbani kwenu, tuweze na Mwenyezi Mungu atusaidie tukutane tena katika jambo lingine siku nyingine. Asanteni.